Naanza na hilo somo linalosema roho ya Farao. Farao ni mtu ambaye alijiinua sana enzi hizo katika nchi ya Misri, na alijiita yeye ni ndiye Mungu, wala hakuona nafasi nyingine ya Mungu isipokuwa yeye peke yake. Na ndani ya huyu mwanadamu ambaye alijiita yeye ni Mungu kuna siri kubwa iliyojificha ndani ya Farao. Farao hajafa. Farao yuko hai mpaka sasa, bado anaishi. Nilikuwa nina maana ya kwamba Farao au roho ya Farao bado inatenda kazi duniani, lakini mwili wa Farao uliishia pale bahari ya Shamu, ila roho yake bado inatenda kazi. Tunaanza kumjua Farao baada ya kuwashikilia waamini wana wa Israeli. Hapo ndipo tunaanza kumjua Farao. Matendo yote ambayo wana wa Israeli walitendewa na Farao ndiyo yanayotendeka sasa duniani kwa watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kile ambacho Farao alikuwa anakitenda kwa wana wa Israeli ndicho anachokitenda sasa ndani ya kanisa. Kwa hiyo kuna vipengele vingi sana. Mungu alinipa ujumbe niliposoma habari za Farao, namna alipokuwa anafanya kwa wana wa Israeli, nikaona ile roho haijafa, ile roho bado ipo, japo ni roho hiyo hiyo pia ya mpinga Kristo, lakini katika sehemu nyingine ni mfumo mwingine Roho Mtakatifu ametuletea leo. Kipengele cha kwanza cha roho ya Farao, andika somo roho ya Farao, lakini kipengele kuua mbegu changa. Hiyo ndio roho ya Farao, ile mbegu changa. Roho ya Farao ilikuwa ni kuua mbegu changa. Mingine tutakuja kuyaona baadaye, lakini Farao kazi yake ilikuwa ni kuua ile mbegu changa. Ndio kazi ya Farao, na hiyo kazi mpaka sasa bado inatenda kazi ndani ya kanisa, kuua mbegu changa. Bwana Yesu asifiwe sana. Napokuwa naongelea mbegu changa, nina maana hii kwamba kile kinachozaliwa kabla hakijakuwa, Farao alikuwa anakiua. Haleluya. Farao hakuwa na shida katika kuzaliwa. Kwenye vitu vya kuzaliwa Farao alikuwa hana shida yote, lakini shida ya Farao ni kile kilichozaliwa kisikue, lakini uzao aliachilia kwa wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Hakufunga uzao, aliwacha watu waendelee kuzaliana, lakini hicho kitakachozaliwa anacho lazima kiuawe. Sasa hiyo roho ya Farao ipo ndani ya kanisa leo kukulinda wewe, yamkini unatembea nayo. Kile unachokizalisha, anachokifanya huyu Farao, anaua kabla hakijakuwa. Kwa hiyo unaweza ukaona unaanzisha biashara, lakini kabla haijaanza kukua inakufa, lakini ulianzisha, ilizaliwa. Kabla haijaendelea inakufa. Wanaweza wakazaliwa waamini wengi sana, wakazaliwa maana yake wakaokoka, kabla hawajaanza kuendelea Farao anawaua. Wanaokoka wengi, wanaokuwa ni wachache. Biashara zinazaliwa nyingi, zinazokuwa ni chache. Miradi inazaliwa mingi, inayokuwa ni michache. Hiyo ndio roho ya Farao. Nadhani sasa mwanga unaanza kuupata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Mungu akaniambia kwamba wiki hii ni wiki ya kushughulikia hiyo roho ya Farao. Waamini wengi wanaanzisha mambo mazuri sana, lakini kwa sababu nyuma yao kuna roho ya Farao, yale mambo yanakufa. Unaweza ukaanzisha kikundi kizuri, Mnaweka mikakati, mipango mizuri kabisa, na mnaanza kabisa na mnaanza kuona mambo yakiwa yanaenda, lakini kabla hajaanza kukua, ile roho ya Farao inakuja inasambaratisha kile kitu, kinakufa kabisa. Unaanza kujiuliza, hii imetoka wapi? Mbona nikianza kuandaa mipango napanga vizuri mpaka naanza kuzalisha mambo, lakini yatakapoanza kukua tu yanakufa ghafla. Hii inatoka wapi? Waamini wengi wanajiuliza hii, lakini hawajajua kwamba kuna roho ya Farao ambayo bado leo bado inaishi. Na nitaenda kuwaonyesha namna Farao alivyokuwa anaua mbegu changa kabla haijakuwa, anaipoteza kabisa, kwa sababu anajua ikikua italeta mafanikio, italeta maongezeko. Sasa ngoja niiue mapema. Mbegu changa haiwi na mafanikio kabla haijakuwa. Mbegu changa haina matunda. Kwa hiyo Farao anaachilia mbegu, anaachilia izaliwe, lakini anaiua kabla wewe hujaanza kuifaidi. Na ndio maana unaweza ukaenda ukakopa fedha, ukaanzisha biashara, lakini kabla hujaanza kupata faida, ile biashara inakufa. Haleluya.